Ahlan wa sahlan wa marhaban, hujambo na karibu katika kipindi ukipendacho cha fasihi. Mie ni mwalimu Geoffrey Echakara. Leo nimekuandalia makala murua kuhusu sifa za wahusika katika novela zaidi ya novela, novela ya Mshale wa Matumaini, pamoja na mafunzo yatokanayo na sifa zao. Tuanze na muhusika mkuu ambaye ni Zingo. Nimekuandalia kichocheo na kichocheo chetu cha leo kinasema, muhusika huyu ana sifa gani? Muhusika huyu ana sifa gani? Kichocheo cha pili, unajifunza nini kutokana na matendo ya Zingo? Naam, Zingo ni nani? Zingo ni mtoto wa kiume wa Zahara na Kadurenge. Yeye ndiye muhusika mkuu katika novela hii. Anapatikana akisimuliwa kuanzia mwanzo wa novela hadi mwisho wake. Alikuwa mwanafunzi kabla na baada ya uvamizi wa kikabila. Naam, basi na tuangazie sasa sifa za Zingo. Sifa za Zingo. Kwanza, Zingo ni msomi. Alipenda kusoma sana. Akiwa nyumbani kwao usiku mmoja, tunaona akisoma somo la Kifaransa. Zingo vilevile alikibeba kitabu alichopenda kukisoma cha Mshale wa Matumaini, huku anaonekana akisoma mara kwa mara. Pia Zingo akiwa shule ya upili ya Gera Secondary School for Refugee Children anatia bidii na kufaulu masomoni. Sifa ya pili ya Zingo ni mtiifu. Anazingatia ushauri wa mama yake. Alikuwa ameshauriwa kutosikiliza mazungumzo ya watu waliomzidi umri na akatii. Zingo ni mwenye matumaini. Hakutaka kutamauka kama mama yake na wenzake, mathalan Deno. Alikuwa akijipa moyo kuwa hali siku moja itabadilika. Alitoa matumaini yake kutoka katika kitabu alichokisoma mara kwa mara cha Mshale wa Matumaini. Nne, Zingo ni mwadilifu. Zingo alikuwa na maadili mazuri. Anaonekana akikashifu na kukemea tabia ya baba yake Kadurenge. Licha ya Zingo kuishi pamoja na Deno aliyekuwa akishiriki uhalifu na matumizi ya mihadarati, Zingo anakataa katakata kupotoshwa kimaadili. Tano na ya mwisho, Zingo ni jasiri. Ingawa ni mtoto, tunaona akijikaza safarini walipokuwa wakitorokea mpakani Gera. Vilevile, baada ya kifo cha mama yake, anapambana na uyatima hadi anafaulu masomoni. Aidha, Zingo alijipa nguvu kuwakashifu viongozi katika matanga na mazishi ya mzee Msambale. Hiyo ni dhihirisho tosha kwamba alikuwa jasiri. Je, twajifunza nini kutokana na matendo ya mhusika huyu aitwaye Zingo? Kutokana na matendo ya Zingo tunaweza kujifunza kuwa ni muhimu kuwa na matumaini tunapokabiliwa na hali ngumu za maisha. Pili, elimu inaweza kuchangia katika kuleta umoja, utangamano na kutatua mizozo ya kijamii. Funzo la mwisho, ni muhimu kuwa na maadili mema na kutojihusisha na utovu wa nidhamu. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa. Hadi wakati mwingine. Kwa heri.